Mpaka moyo unaniuma, unatamani vitu ambavyo sina uwezo. Unajua kazi zangu shuruba, shuruba, usiku kucha mina kesha na mawazo.
Hello Tanzania, it is me Kakila Zidon, your boy Young Unique from TZ Tanzania, Dar es Salaam. Ukitaka uniite mkurugenzi mkuu wa Shining Stars. Unapozungumzia Shining Stars unazungumzia kikundi cha watu ambao wamejiorganize wakaona kwamba wafanye kitu kwa ajili ya kuiendeleza tasnia ya muziki, hasa muziki wa kudance. Tunafanya show mikoani, na tunaweka kiingilio na watu wanaingia na tunapiga show ambazo ni kubwa kabisa ambazo hata wasanii wakubwa wanafanya. Kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tukiangalia ni kwamba ni kweli bila msanii mkubwa dancers hawezi kuonekana. Hicho ni kitu ambacho kipo. Ni kwamba sisi tumeamua kujiorganize tu tufanye kitu tofauti na watu wanavyofikiria. Tunaandaa show au tunachukuliwa mikoani. Kikweli mikoani tunapokelewa vizuri. Nilienda Mpanda, mimi na timu yangu Shining Stars. Kikweli mapokezi yalikuwa mazuri sana ambao mimi mwenyewe alinitia moyo. Nikaamini kabisa kwamba niongeze nguvu na juhudi za kusababisha muziki wa dance uzidi kufika mbali. Watanzania wanapenda kuona vitu tofauti tofauti kutoka kwa madansa. Wanatamani kuona watu wakiwa wanacheza. Umeona? Kwa hiyo tunafika mikoani, tunapiga show, watu wanashangilia, watu wanafurahi. Tunafanya vitu vizuri. Unajua kufikia hatua shabiki maybe anatoka alipokuwepo anakuja kukumbatia, kukushikilia. Wanatamani kuwa karibu na wewe, wanatamani kukushika, wanatamani at least wakushike hata mkono. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa Watanzania wa kawaida madansa walijishusha thamani wakajiona kwamba hawezi kufanya hicho kitu. Napoizungumzia timu ya Shining Stars na tunazungumzia timu ya kazi. Nazungumzia timu ambayo imejitoa kufanya kazi. Ndio maana tulifika sehemu moja inaitwa Kaliua. Tushafika sehemu ambayo ni watu, yani tumeingia tu pale watu wakawa wanakimbia kutoka kujua kina nani wamefika na kitu gani ambacho kinafanyika pale. Kwa hiyo likitajwa jina la Shining Stars kidogo linakuwa ni jina kubwa ambalo linajulikana kila sehemu. Kwa hiyo watu wanakuja na kamera zao, watu wanakuja na simu. Kwa hiyo mimi kile kitu kinanifurahisha na kiona kabisa kwamba hichi kitu naweza nikaweza nikafika mbali. Tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka huu, siku ya Jumamosi, ni pale pale Kinondoni opposite na American Chips. Tutakuwa tunazindua kampuni yetu mpya kabisa. Na mimi mtaifurahia, inaitwa Shining Stars. Karibu tule wote. Ciao.